Semina hii ya maadili kwa viongozi wa umma kanda ya Nyanda za Juu Kusini imefanyika leo na malengo makuu matatu. Namba moja ni kukumbushana wajibu wetu ambao upo katika sheria ya maadili ya viongozi wa umma, lakini pia kukumbushana umuhimu wa swala zima la maadili binafsi katika kutekeleza majukumu yao kama viongozi wa umma wanaohudumia wananchi ndani ya halmashauri hizi mbili katika wilaya hii ya Mbeya. Namba moja ilikuwa ni kukumbushana kwamba sheria ipo na ina matakwa yake, kwa maana ya moja ikiwa ni mawasilisho ya rasilimali pamoja na madeni, mali zipi zinawasilishwa, zipi haziwasilishwi, tarehe za uwasilishaji. Lakini pili, mgongano wa kimaslahi katika utekelezaji wa majukumu yao. Tunaamini halmashauri ndiyo kapu la mama kubwa linakwenda pale katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwaletea maendeleo wananchi wa Mbeya. Miradi mikubwa yote inatekelezwa na halmashauri. Hivyo fedha nyingi, asilimia kubwa zinakwenda halmashauri. Kwa hiyo maadili katika viongozi wanaosimamia utekelezaji wa shughuli zile wa miradi, namna ya kupata watekelezaji, usimamizi, yote inafanywa na viongozi wetu walioko ndani ya halmashauri. Hivyo maadili kwao ni kitu cha msingi na namba moja katika kutekeleza majukumu hayo. Ufanisi wa miradi, ufanisi wa kusogeza huduma karibu za wananchi pamoja na kutatua changamoto zilizopo ndani yao unafanywa na wao kwa asilimia kubwa, na mimi kama msimamizi wao. Hivyo mafunzo haya yameandaliwa ili kuwakumbusha majukumu hayo. Na la tatu ni uwajibikaji wa pamoja. Lazima watumishi wawajibike kwa pamoja kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo, lakini kutengeneza teamwork ndani ya halmashauri, kuepuka migongano isiyo ya lazima ambayo inaweza kuchelewesha au kukwamisha shughuli za maendeleo.
Mimi naitwa Amina Nalicho, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Leo tuna semina ya maadili, na kama tunavyojua sisi ni binadamu, kwa hiyo sio kwamba ndo mara ya kwanza kufundishwa maadili, ila kufuatana na usahaulifu wa kibinadamu, lakini vile vile teknolojia zinakuja nyingi, watu wanafanya research kuboresha hayo maadili. Kwa hiyo leo ndio maana tuko katika semina hii ya maadili kwa ajili ya kukumbushana na kama kuna teknolojia mpya za kujikita kusimamia maadili katika majukumu yetu ya uongozi na kwenda kuwakumbusha sasa walio chini yetu maadili ya umma kwa ujumla.
Jina langu naitwa Anderson Mwalongo, ni afisa elimu wa shule za msingi wa jiji la Mbeya. Kimsingi, awali ya yote mimi niseme nashukuru sana kwa wenzetu wa Tume ya Maadili kuona leo wametuita kwa ajili ya kuja, mimi nasema kutuongezea nyama katika utendaji wetu wa kazi. Tunaposema uwajibikaji wa pamoja, kimsingi kumekuwa na wakati mwingine kumekuwa na uvunjifu wa maadili kwa sisi tunaosimamia taasisi au viongozi wa umma, pale ambapo mnakuwa na makubaliano ambayo yapo kisheria wakati mwingine kwenye vikao vyetu na katika utendaji wetu wa kawaida, lakini inatokea baadhi ya watu kutokana na kutokuwa na uadilifu wanaweza katoa zile siri za vikao, lakini sio kutoa siri tu, wanaweza pia wakatekeleza tofauti na mlivyokubaliana katika vikao. Sasa hii tayari inakuwa imekiuka, hatujawajibika kulingana na makubaliano tukubaliana kwenye vikao vyetu. Kwa hiyo wenzetu wa Tume ya Maadili leo wameona angalau waendelee kutuongezea nyama namna gani tuweze kuendelea kusimamia taasisi zetu tunazoziongoza.